Binadamu ana viungo 360 katika mwili wake. 360. Mtume alijuaje? Ambapo leo madaktari na mascientist wamethibitisha mambo ambayo Mtume aliyasema ni kweli. Binadamu ana viungo 360. Mtume alijuaje? Na wakati wake ilikuwa hakuna maabara, hakuna laboratory, hakuna MRI machine, hakuna microscope. Alijuaje kama si mtume wa Mungu huyu? Na hizi viungo vyote vya mwili Mungu ametupa bure. Hakuna bili ambayo unaletewa. Hujawahi kuambiwa bwana, kila mwezi utalipa bili ya figo. Figo yako inafanya kazi automatic, hata wewe mwenyewe hujui. Ikija kufeli hiyo, utafanyiwa dialysis kwa wiki mara mbili, tena kwa gharama. Kila session moja 8,000 ya Kenya, 16,000 kwa wiki, na bado itakudhoofisha, haina guarantee. Hii ya Mungu amekupa bure hasa. Macho ya Mungu, akili yako, nguvu za mwili, matumbo inavyosaga chakula. Sasa shukurani yake hizi viungo vya mwili ni uswali rakaa mbili ya dhuha, usiache hiyo. Na time nzuri ya kuswali dhuha ni saa 4 ama saa 5 mchana. Unaweza kuswali wakati wa ishraq, lakini time nzuri Mwenyezi Mungu ameapia ni Qur'ani, wadhuha wal-laili idha saja, na wakati jua inapowaka, wakati wa mchana pale, swali hata kama rakaa mbili, utakuwa umetoa shukurani ya viungo 360 katika mwili wako. Na unapotoa shukurani, Mwenyezi Mungu anasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, mkishukuru mimi nitawazidishia. Mkishukuru nitawazidishia, maana yake ni mbili. Ya kwanza, Mungu atakuzidishia, maana yake Mungu atakuboreshea afya yako, ataiboresha macho yako, ataiboresha akili yako, ataiboresha figo yako, ataiboresha mapafu yako, matumbo yako, nguvu za mwili, mifupa, mishipa. Na ukishukuru atakuzidishia. Maana ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulindia hiyo, haitopotea. Atailinda macho yako, atailinda figo yako, atailinda moyo wako, mapafu yako, mifupa yako. Hii ndo maana subhanallah, katika mji wa Nairobi kuna mswala mmoja pale Nairobi inaitwa